E bwana, watu wangu wa Kenya, ladies and gentlemen, washikaji zangu wa Kenya, kwanza nimefurahi Khaligraph kuona kuwa alifanya kitu kidogo kwa wasanii wa Kenya, wa Tanzania kidogo ikawa sio nzuri, watu wakawa na diss wanafanya nini na nini, na mimi nikaibuka nikasema haiwezekani bwana, mbona Khaligraph anafanya hivi? Niwakumbushe tu sisi ni East Africa, wote ni wamoja, tunatakiwa tuishi kwa umoja, tushikamane. Nimependa Khaligraph, naomba nikwambie tu mimi ni DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania umeona, lakini ni kipenzi cha East Africa na Afrika kwa pamoja. Sisi ni wote wamoja. Kwa hiyo nimefurahi ume clear the air, na sisi niwaambie, mimi nawapenda sana Wakenya na Wakenya pia msifikiri kipindi juzi jana tulipokuwa tunasema kuhusu juu Kenya hivi na hivi na hivi. No, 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 hatuna chuki ya kienda hivyo. Sisi tunapendana sana, sisi wote ni wamoja. Kwa hiyo kama kuna mtu aliingiwa na mhemko kidogo, hata mimi mwenyewe Khaligraph nimemsamehe, watu wa hip hop nimemsamehe, na nyinyi wengine kama mmeingiwa kidogo na machafuko, kuchukizwa, tusameane. We love, tunachangamsha game. Game ilipoa, lazima tuichangamshe game, tuinue game. Tusipoinua game sisi, nani atainua game? Sisi ndio wenye mziki wetu, sisi ndio wenye rap zetu, sisi ndio wenye bongo flava, sisi ndio watu wetu nyinyi na nyinyi na nyinyi, sisi ndio watu wenu. Kwa hiyo watu wa Kenya, I salute you. Peace, peace sana washikaji zangu. Tuondoe sa tofauti zetu sasa hivi. Nataka nitafute collab kati ya Khaligraph afanye na Harmonize au Khaligraph afanye na Alikiba. Hilo nalisimamia na I'm sure Khaligraph iko tayari kushirikiana na kufanya huo mziki, tufanye ngoma moja kali sana. Washikaji zangu, tusameane wote wa Kenya, wa Tanzania, yale alikuwa anaongea ni katika kuchangamsha sisi kidogo. Khaligraph alituzidi, kwa hiyo ikabidi sisi tuamke mbio mbio tuiweke sawa. Much respect washikaji zangu, love you Kenyans. I'll be there soon. Septemba 8 niko Kenya. See you.